Kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari zilizoshitua ulimwengu ni kwamba takriban vijana 200 wadogo maarufu kama Kuluna wanyongwa hadi kufa katika kilichodaiwa kuwa operesheni ya kupambana na uhalifu. Hukumu hiyo imeibua maswali mengi kuhusu haki za kibinadamu na matumizi ya nguvu katika kurejesha utulivu. Kuluna ni jina linalotumiwa kurejelea makundi ya vijana wa mitaani nchini Kongo ambao mara nyingi wanahusishwa na matukio ya uhalifu kama uporaji na ukatili. Wengi wao ni watoto walioathirika na umaskini, ukosefu wa elimu na mazingira duni ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii, picha na video zimesambaa zikionyesha vijana ambao wamevalia mavazi ya sare wakiwa chini ya ulinzi, wamevalishwa pingu na ni vijana wadogo ambao wanaonekana walifanya uhalifu huko nchini Kongo. Na ufafanuzi wake ni kwamba ni vijana 200 ambao wamehukumiwa kifo kutokana na kutenda makosa mbalimbali kule nchini Kongo, na vijana hao wanatoka katika kundi la kihalifu linalofahamika kama Kuluna, ambao moja kati ya magenge ya kihalifu yanayosumbua sana na yamekuwa yakisumbua sana pale nchini Kongo. Genge hilo lilikuwa na uwezo wa kufika sehemu na kunyang'anya chochote ambacho wanataka, na ukigombea wanaweza wakakuua kabisa. Na wao kuna mitaa fulani ambao wakifika mpaka wanasema sasa hii mitaa tunaweza kuiteka na ni mitaa ya kwetu ambayo hatutaki mbwa, nzi wala binadamu yoyote aweze kufika katika mitaa hii. Kwa kifupi, ingekuwa kibongobongo labda tungeweza kuifananisha na vile vikundi ambavyo kwa wakati fulani viliibuka kule jijini Dar es Salaam, vinafahamika kama Panya Road. Ni vikundi fulani hivi ambavyo vimetesa na kuwasumbua watu. Kuluna lina vijana wengi sana na limekuwa likihusisha na vikundi vya watu wenye umri mdogo ambao wamekuwa wakitumia nguvu ili kutawala maeneo yao na kufanya shughuli za kihalifu kwa watu wa Kongo. Kwa kawaida wanachama wa kundi hili huwa wanatumia silaha za jadi kama vile mapanga, visu pamoja na marungu. Katika baadhi ya matukio wamekuwa wakijihusisha na ghasia dhidi ya raia na hata kushirikiana na makundi mengine ya kihalifu au wahalifu wa kisiasa. Na kundi la Kuluna linajulikana kwa kutokuwa na msimamo thabiti na mara nyingi wamekuwa wakifanya kazi kwa maslahi ya hasa ya kifedha, lakini wakati mwingine wamekuwa wakifanya uporaji pamoja na ulaghai. Lakini pia kundi hili linatuhumiwa kuchochea ghasia na vurugu hasa katika maeneo yenye matatizo ya kisiasa pamoja na kiuchumi. Hali hii imekuwa ikiongeza changamoto kwa serikali ya DRC na taasisi za usalama kuweza kushindwa kudhibiti kupambana na vitendo hivi vya kihalifu. Kwa hiyo kundi hili la Kuluna ni sehemu ya matatizo makubwa ya uhalifu wa mtaani ambayo linasumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na limekuwa likifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha wanakomesha juhudi za kisiasa, kijamii na kiuchumi ili kuhakikisha wanashughulikia kundi hili, lakini kumekuwa na changamoto kidogo. Kuna muda serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakitunga sheria kali wakiwakamata watu hawa, lakini bado imekuwa ikionekana sheria hizi zinashindwa kuwatia hatiani kwa kiwango kikubwa kutokana na mlolongo kuanza usikilizaji wa kesi, lakini wengine wanakata rufaa. Wiki mbili zilizopita, adhabu ya kuhukumiwa kifo kwa vijana 200 wa Kuluna ni moja ya tukio lililoibua hisia tofauti kwa Kongo pamoja na mataifa mengine duniani. Kutokana na ufanyaji wa shughuli za kihalifu kwa kundi hilo, ndipo baadhi ya sheria zilifanywa marekebisho, ikiwemo sheria kwa hukumu kunyongwa hadi kufa, ambapo vijana hao walipewa hukumu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na makosa ambayo yalikuwa ni pasi na shaka. Vijana hao wakiwa wamefungwa walikamatwa wakatolewa kwenye magereza waliokuwemo na kupelekwa kwenye uwanja wa halaiki chini ya ulinzi mkali, wakaambiwa watoe salamu zao za mwisho kuaga ndugu zao kwa sababu wanaenda kuuawa. Kilichotokea ni kwamba vijana hao walianza kulia, ikionekana kana kwamba wanajutia makosa walioyafanya. Wengine ni hawaamini kile kinachoenda kutokea, ikiwa ni sheria inayotekelezwa chini ya waziri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Costantmutamba. Januari 6, 2025, Waziri Mutamba akiwa Kinshasa alizungumzia kuhusu hao wanachama magenge waliohukumiwa kunyongwa walikamatwa kama sehemu ya kampeni iliyokuwa inajulikana kama Zero Kuluna Ndobo iliyofanyika kwa miaka hivi karibuni na wizara yake, mahakama pamoja na wizara ya mambo ya nje. Waziri huyo wa sheria alikiri kuwa kama DRC inadhamiria kutekeleza hukumu ambayo imetolewa ya kuwanyonga vijana hao kuluna 200, hii ni baada ya kuchoshwa na rufaa mbalimbali ambapo wito wa hukumu ulitolewa ili kuweza kutekelezwa. Na ifahamike pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mamlaka zimedhamiria kutekeleza adhabu hiyo ya kifo ili kupoteza vitendo vya ujambazi wa mjini uliokithiri katika miji mikuu, ambapo polisi wamekuwa wakifanya msako dhidi ya wahalifu, wahusika wa wizi, mauaji na aina zingine za ukatili, na kesi zimekuwa zikisikilizwa ambapo makumi ya vijana wamekuwa wakihukumiwa kifo. Mnamo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025, katika mkutano na waandishi wa habari kule Kinshasa, mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Zilipuuza ukosoaji na wito kutoka mashirika ya kitaifa na mataifa ambayo yamepinga utekelezaji wa sheria hiyo. Kesi 11 zilisikilizwa katika mwezi Disemba mwaka 2024, alisema waziri wa sheria Costantmutamba, ambapo vijana 100 kutoka magenge ya Kulunas walihukumiwa kifo kwa mara ya kwanza. 127 walihamishwa kutoka Kinshasa hadi gereza lenye ulinzi mkali kaskazini magharibi kule Angenga, na wengine 60 walipelekwa Luzumu nje ya Kinshasa. Lakini hukumu hiyo haikuwa imetekelezwa kwa sababu ya mlolongo mrefu wa rufaa. Ingawa Costantmutamba alisema mwendesha mashtaka wa umma alilazimika kutekeleza hukumu ya kifo, alikuwa lazima awasilishe ombi la msamaha wa rais, ambapo hakimu mkuu na rais wa nchi ndio angetoa ruhusa ya kunyongwa au wakae gerezani. Wafungwa hao walihamishwa magereza kwa sababu za kiusalama na wengi wao walikuwa wanatenda makosa ya kujirudia rudia. Hukumu ya vijana waliojulikana kama Kulunas walinyongwa na baadaye mashirika mbalimbali waliibuka kuzungumzia adhabu hiyo, na miongoni mwa vijana walionyongwa ni raia watatu wa Marekani waliohusika na jaribio la kutaka kumpindua rais wa Kongo, akiwemo mtoto wa Christian Malanga anayeitwa Marcel Malanga. Hii ni News Update Media.